Rais Museveni atoa kauli ya kuna dhamana kwa wala rushwa na wauaji. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesisitiza kuwa serikali haiwezi kuruhusu utaratibu wa dhamana kwa watu wanaohukumiwa kuhusika na ufisadi, rushwa na kesi za mauaji. Yoweri Kaguta Museveni akizungumza katika mkutano wa kila mwaka katika ofisi ya mwendesha mashtaka DPP na kurugenzi ya upelelezi wa jinai, Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema njia pekee inaweza kutumika ni upande wa mashtaka kuharakisha kesi ila kila upande upate haki yake. Rais Yoweri Kaguta Museveni ameendelea kusema kuwa ameongeza kuwa ni haki kuona mtu aliyehukumiwa kwa mauaji akizurura kwa uhuru katika jamii baada ya kuachiliwa kwa dhamana na polisi, kauli ambayo imepingwa na baadhi ya wadau wa sheria. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesisitiza kuwa serikali haiwezi kuruhusu utaratibu wa dhamana kwa watu waliohukumiwa kuhusika na ufisadi, rushwa na kesi za mauaji. Watoto wauawa baada ya kufanyiwa ukatili. Wakazi wa mtaa Muungano jijini Dodoma, Mwamvita Mwakabasi mwenye umri wa miaka 33 na binti yake Salima Ramazani mwenye umri wa miaka 13 wameuawa usiku wa kuamkia Septemba 6 mwaka 2024 baada ya kufanyiwa vitendo vya kikatili na watu ambao bado hawajafahamika. Dada wa marehemu Pendo Mwakabasi alisema alipigiwa simu na mama yao mzazi kutoka jijini Mbeya saa 2 kamili usiku akiambiwa mdogo wake amevamiwa nyumbani kwake. Alipofika alikuta katika hali mbaya, wakitokwa na damu nyingi, hawawezi kuzungumza. Kamanda wa polisi wilaya ya Dodoma Daniel Dengagulo akizungumza tukio hilo ameomba wananchi kuwa watulivu wakati uchunguzi ukiendelea. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Hatimaye wakazi wa mtaa Muungano jijini Dodoma, Mwamvita Mwakabasi mwenye umri wa miaka 33 na binti yake Salima Ramazani mwenye umri wa miaka 13 wameuawa usiku wa kuamkia Septemba 6 mwaka 2024 baada ya kufanyiwa vitendo vya kikatili na watu ambao mpaka hivi sasa hawajafahamika. Freeman Mbowe ataka Peter Msigwa amlipe fidia ya shilingi bilioni 5. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amemtaka aliyekuwa kada wa chama hicho Mchungaji Peter Msigwa kumlipa kiasi cha shilingi bilioni 5 kama fidia kwa madai ya kumtolea maneno ya kashfa. Mchungaji Peter Msigwa ambaye alihamia Chama cha Mapinduzi CCM akitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Juni 30 mwaka 2024 amethibitisha kupokea barua kutoka kwa jopo la mawakili watano wa Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo katika wito huo wa barua iliyotolewa Septemba 2 mwaka 2024, miongoni mwa hoja kuu ni kwamba mara baada ya Msigwa kujitenga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliibua chuki hadharani kwa kukaidi kutoa kauli zisizo za kweli na za uongo, nia mbaya na makusudi dhidi ya mteja wao Freeman Aikaeli Mbowe. Katika barua hiyo imebainisha kwamba maneno hayo ni ya kashfa ambayo yalisikilizwa na mamia ya watu waliohudhuria mikutano mbalimbali ya hadhara iliyofanyika katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini aliyokuwa akihutubia, ambapo yalitangazwa zaidi ya kuchapishwa katika vyombo vya habari tofauti tofauti vikiwemo magazeti na vyombo vya habari vya kielektroniki. Imeelezwa kwamba Julai 19 mwaka 2024 Peter Msigwa akiwa eneo la Mwembe Togwa alisema ya kwamba Mheshimiwa Mbowe anatumia sekretarieti ya chama kwenye ofisi binafsi na kitu kinaitwa Mbowe Foundation, na hii ni kinyume na taratibu. Huwa nasikia kuna Nyerere Foundation, Benjamin Mkapa Foundation, Kikwete Foundation, mshawahi kusikia kuna Samia Foundation? Aliuliza swali hilo. Foundation huwa zinaanzishwa ukishatoka madarakani kwa sababu hutakiwi kuwa na maslahi nazo. Yeye ameanzisha kitu kinaitwa Mbowe Foundation. Michango yote badala iende kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, inakuwa ni michango yake yeye binafsi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amemtaka aliyekuwa kada wa chama hicho Mchungaji Peter Msigwa kumlipa kiasi cha shilingi bilioni 5 kama fidia kwa madai ya kumtolea maneno ya kashfa. Peter Msigwa ambaye alihamia Chama cha Mapinduzi CCM akitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Juni 30 mwaka 2024 amethibitisha kupokea barua hiyo kutoka kwa jopo la mawakili watano wa Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo katika wito huo wa barua iliyotolewa Septemba 2 mwaka 2024, miongoni mwa hoja kuu ni kwamba mara baada ya Peter Msigwa kujitenga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliibua chuki hadharani kwa ukaidi, akatoa kauli zisizo za kweli na za uongo, nia mbaya na za makusudi dhidi ya mteja wao Freeman Aikaeli Mbowe. Burkina Faso yakataa mapenzi ya jinsia moja na kuweka sheria kali. Nchi ya Burkina Faso imetangaza rasmi kupiga marufuku ndoa za jinsia moja na kuweka sheria kali kwa yoyote atakayebainika kufanya hivyo. Ni taarifa kutoka nchini Burkina Faso. Hatimaye Burkina Faso yatangaza kupiga marufuku ndoa za jinsia moja na kuweka sheria kali, na yeyote atakayebainika kufanya hivyo basi atakiona cha mtema kuni. Marekani imesema ina wasiwasi kuwa Urusi inatengeneza silaha mpya inayoweza kushambulia satellite. Lakini Urusi imekanusha madai hayo ya Marekani ikisema ni njama ya kutoa shutuma ili kulazimisha bunge la nchi ya Marekani kutoa fedha zaidi kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Katika mitandao ya habari za New York Times, ABC na CBS zimeripoti kuwa tishio hilo linatokana na silaha za nyuklia zinazotengenezwa na Urusi. Kuna hofu kuwa zinaweza kutumika kuishambulia satellite za Marekani angani. Akizungumza na waandishi wa habari hivi karibuni kuhusu silaha hizi, msemaji wa usalama wa taifa katika ikulu ya Marekani John Kirby alisema hakuna tishio la moja kwa moja kwa watu wa Marekani. John Kirby aliendelea kusema kuwa Rais wa Marekani Joe Biden amefahamishwa kuhusu suala hilo. Alisema utawala wa Biden umechukulia suala hilo kwa uzito mkubwa. Kadhalika aliendelea kusema kuwa Rais wa Marekani Joe Biden ameamuru mawasiliano ya moja kwa moja ya kidiplomasia na Urusi juu ya suala hili. John Kirby aliwaambia wanahabari hakuna ushahidi kwamba silaha hiyo imetumiwa. Mbali na maoni ya John Kirby, maafisa wa serikali ya Marekani bado hawajatoa taarifa zozote kuhusu tishio hilo. Mshauri wa usalama wa taifa Jake Sullivan amedokeza kusema kuwa serikali ya Marekani imekuwa kimya kimya kwa makusudi. Pia aliwaambia waandishi wa habari kwamba mashirika ya kijasusi ya Marekani yatafanya kazi kukusanya taarifa kuhusu tishio hilo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani hatimaye imesema ina wasiwasi kuwa Urusi inatengeneza silaha mpya inayoweza kushambulia satellite. Moto waua wanafunzi 16 wa shule ya Hillside Endarasha. Wanafunzi 16 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya ajali ya moto kutokea katika moja ya mabweni ya shule ya Hillside Endarasha iliyopo Kieni Nyeri usiku wa kuamkia Septemba 6 mwaka 2024. Msemaji huduma za polisi Leslie Onyango amethibitisha kutokea tukio hilo na kueleza, tuna wanafunzi 16 wamekufa na 14 wamejeruhiwa. Tunachunguza sababu na kuchukua hatua zinazostahili. Taarifa zaidi imeeleza wanafunzi 15 walifariki ndani ya bweni, mmoja alifariki wakati akipelekwa hospitali. Aidha, inadaiwa miili mingine inaweza kuongezeka wakati utafutaji ukiendelea. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye wanafunzi 16 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya ajali ya moto kutokea katika moja ya mabweni ya shule ya Hillside Endarasha iliyopo Kieni Nyeri usiku wa kuamkia Septemba 6 mwaka 2024.